Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil izzati wal jalal, wassalatu wassalamu ala khairi al Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi an-nujumi ar-rashad. Amma ba'd, ikhwani al-kurama, ndugu zangu wapenzi watukufu watazamaji wa chaneli yenu pendwa Al-Hidayah, leo biidhnillahi tabaraka wa taala tazungumzia kuhusiana na fawaida, miongoni mwa fawaida ambazo wametuwekea mashekhe zetu za kuondosha matatizo mbalimbali. Na kwa nini zungumzie fawaida hizo? Kwa sababu mwanadamu kama mwanadamu, yeye kiumbe cha Mungu, mwanadamu kama yeye mdhaifu, hawezi kukaa siku zote bila kupata tatizo lolote. Pale anapopatwa na tatizo na mitihani, basi wanachuoni wametuwekea njia za kuweza kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kuweza kuondosha matatizo hayo. Mojawapo ni surati Yasin. Anasema wanachuoni hawa kwamba takrau surata Yasin 7 marat, utaisoma surati Yasin mara 7. Wa inda ma tasilu ila salamun qawlan min rabbir rahim, na pale utakapofika pale mahali panaposema salamu qawlan min rabbir rahim, tukariruhu 313 marat, utaparudia mara 313. Mashallah, eh? Kwa hiyo utasoma surati Yasini mara 7, na kila unapofika pale salamu qaula min rabbir rahim unaparudia mara 313. Kwa hiyo utafanya hivyo mpaka ile mara 313. Ukishamaliza 313, asema thumma tasjudu, kisha unasujudu. Watakulu, na utasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Mashallah. Wanachuoni wametuwekea mambo makubwa kabisa jinsi ya kuweza kumuomba Allah, kumlalamikia Allah subhanahu wa ta'ala ukiwa na matatizo. Utasema kipengele hicho la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin 7 marati, mara 7. Thumma taqulu, kisha utasema Allahumma ya rabbi ya rabbi ya rabbi nsurni ala alqaumi dhalimin, Allahumma ya rabbi ya rabbi unsurni ala alqaumi dhalimin, Allahumma ya rabbi ya rabbi unsurni ala alqaumi dhalimin. 41 mara, mara 41. Hili ni kombora kubwa miongoni mwa makombora makubwa ambayo mtu akipatwa na mjambo ulioshindikana, masha Allah, atadumu. Asema hadhil faida nataijuha saria. Faida hii hapa, faida hii asema matunda yake, yani ile natija yake huwa inakuwa ni haraka sana mtu anapokuwa analifanya jambo hili. Kwa ndugu zangu, inshallah taala chukueni faida hiyo. Kwa wale wasomaji wote watakuwa wameelewa nilichokizungumza hapa, matwalibul ilmi wote, maustadhi wote, basi chukueni faida iweze kuwasaidia katika baadhi ya majambo. Wale ambao ndugu zangu na mimi wasioweza kusoma tena, basi tuwasiliane, mtu akipata apate kusomewa. Naam. Kwa hiyo mtatupigia simu kwa namba 0620 85 15 65 au 0689899485. Ndugu yenu Nuruddin, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wal afwa minkum wa ila liqa.